The noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Mi huko nishaitoka kitambo sana mambo ya mauchawi. Ati unaniambia niingie Illuminati. Illuminati naingia kufanya nini? Hiyo haiwezi nisaidia.
Tumefanyiwa nini? Nini kimefanyika?
Wewe unanitumia vibaya sana. Sikia nikuambie kitu. Nyinyi mnatumiwa vibaya na huyu jamaa huyu. Mnamuita master hapa.
Fanyia nini?
Nishaitumiwa vibaya sana na huyu mnamuita master na mtakuja kuona. Mtakuja kuona.
Kwani
Umetoa tai?
umetoa nguvu?
Nakwambia mshai
Unatoa tai?
Kwani umetoa nguvu?
kama walijua ni tai, mbona wewe hujavaa tai? Mnatumiwa vibaya.
Kwani umefanya nini? Hebu tu,
Si kufanya ati nini? Sikia.
Kwani?
Uko na nguvu?
Ni master. Si wewe ni master. Mimi huko nishaitoka kitambo sana.
Sasa nachukuna.
Kwani umeongeza nguvu hapo?
Wacha kunibeba hivyo, unanibeba.
Pangusa. Pangusa.
Unanibeba ujinga sana.
Pangusa hapa na
Na hizo mavitu zako ulikuwa umeniletea ziko hapo.
Ai.
Unanibeba ujinga siku mingi sana. Na tulikuwa tunaenda vizuri. Hao watu wengine mlikuwa mnafanya kazi na wao.
Masa tusaidie.
Hakuna mtu alikuwa anajua mwingine, tungekuwa tunajuana.
na sisi tusamehe.
Kuja usiende.
Tusamehe sisi.
Mimi hakuna mahali naenda.
Sisi tusamehe.
Hebu kuja tuongee.
Niko hapa mpaka mtoke hapa.
Hebu kuja tuongee.
Sijui mlikuwa mnakuja kufanya nini.
Hebu kuja tuongee, usiende kwanza. Kuja kwanza tuongee.
Niende nikuja hapo kufanya nini?
Rudi. Master.
Huyu jamaa anaonekana.
Una nguvu.
Hapana master.
Huyu
Senior.
jamaa kwani
Master nawe.
Hiyo ujinga mnakuanga nayo, hiyo ujinga ati mnajifanya ati nini ati
kuna kitu ambacho
Master.
kuna siri ambayo anajua, na tangu tufanye kazi na yeye hajai niambia.
Illuminati ni kusema nini?
Ndio maana ametufanyia hicho kitu.
Pastor, umeshinda kutudanganya master.
Lakini maana unashindwa.
Hapana.
Umeshinda kutudanganya master.
Hapana.
Tusaidie sasa.
Acha kujikuna master.
Kama kweli uko na uwezo master, tusaidie.
Unaniambia ati
Ai.
nataka nikuambie kitu kimoja.
Mbona
Kuna vitu nyingi sana, wacha hizo unasema, na nishaitoka huko kitambo sana.
ai. Ai. Ni hivyo.
Kaa chini,
Hivyo, achilia tuongee kama wanaume.
Imetosha.
kaa chini,
Imetosha, imetosha.
Tutaongea kama wanaume.
kaa chini.
Nitakaa, achilia kidogo. Achilia hapo umeshika kidogo.
Mi sina maneno na nyinyi.
Nitakaa basi, wacha. Wacha, toa. Hebu kwanza tu ondoa hii kuwasha ndio tuongee.
Tuongee.
Tuondolee kwanza. Tuondolee kwanza. Tuondolee. Tuondolee. Tuondolee.
Sawa, sina neno. Ule mtu niko na maneno na yeye ni huyu.
Sawa.
Asante.
Asante. Nimekubali.
Sikia nikuambie,
Nimekubali.
mimi sina maneno na nyinyi.
Ndio.
Nilikuwa kama nyinyi. Na nataka mnisikize hivi.
Wacha daktari. Daktari.
Sikia nikuambie kitu kimoja.
Nataka kwanza uniambie umetoa wapi hizo nguvu?
Mimi kwa saa hii,
Kwa sababu ulipotoka kwangu nguvu ziliisha.
mahali umenipitishia, sikia. Kaa chini, kaa chini,
Wacha kupiga magoti.
Si ututoe hii.
kaa chini, kaa chini pale. Mimi sina makosa na wewe.
Kaa chini, utatulia. Kaa chini, utatulia. Kuna kitu kimoja nataka nikuambie kitu kimoja. Na nyinyi mnisikize hivi.
Hebu niambie kwanza, ulitoa wapi?
Usinishike.
Ah, sijakushika, nimekuuliza ulitoa wapi hizo nguvu?
Mi kuna kitu nataka nikuambie kitu kimoja.
Mganga, mganga, mganga.
Acha kuuliza mambo na nguvu, na mi usiwahi sikia.
Wewe jamaa,
Mi usiwahi niita mganga.
ulitoa wapi hizo nguvu? Ni siri gani hiyo ambayo?
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Mi kuna kitu nataka nikuambie kitu kimoja. Tuliagana mara matatu. Wewe ukakuja ukaniambia hauniamini na hauna vile unaweza ukaniamini. Sawa sawa. Kwa Mutinda ulilipa pesa ngapi? Ukaniambia niende nichukue pikipiki 40,000. Ukaniambia pikipiki ulilipa.
Ongea master.
Nyamaza.
Ongea tukusikie.
Nyamaza.
Umetudanganya.
Ukanitumia vibaya.
Umetudanganya sana.
Umetudanganya miaka mingi.
Nyamazeni. Hivi mna shida
Ametudanganya miaka mingi sana.
Sikia, nataka mfunguke kidogo.
gani nyinyi?
Ndio master.
Mi sio master. Charles nilikupatia yeye. Ukajifanya yeye ni mjuaji. Ulikuwa unajifanya wale watu wa saba, mimi hawa siwajui, wale wengine nawajua. Yule kijana mmoja ndio alianza. Mi sikuwa na shughuli na wewe, na hizo shughuli niliacha na nikasema pesa yako sitaki, sababu ulinichezea akili na ukakuja ukadanganya kijana wangu ukamwambia, na nikamwambia huyo mtu akikupatia pesa fulani ndio utampatia Charles. Ulienda ukamdanganya.
Atakwambia sisi ni wafanyikazi wake?
Mi siwajui mimi.
Nyamazeni.
Hey.
Msiongee neno lolote.
Si umetudanganya master.
Mko chini ya amri yangu. Nyamazeni.
Hey.
Vile tulikuwa tumeagana na nikakwambia umpatie, ulikuwa unataka Charles akiwa na Ibrahim. Nikakuja nikapata Charles umempatiana, amekuja kwako. Chenye mliagana na chenye tuliagana, nikaambia huyo kijana hata kuja huyo mtu kukuja kukulipa, tutaanza kusumbuana.
Nataka kujua kwanza ulitoa wapi nguvu.
Wacha mambo za nguvu.
Maana ulipotoka kwangu nguvu zako ziliisha.
Sikiza mambo za nguvu, wacha mambo za nguvu. Mahali tulikuwa tunatoa nguvu, wewe mwenyewe ulipuuza.
Timata anauliza ngumu.
Hivi wewe wa kunifanyia hivi?
Na tulikaa kwa kikao na nikakwambia mimi nacheza acrobatic. Na nikakwambia brother yangu venye alifanywa tukicheza acrobatic Katundu akizunguka na pikipiki kwa tangi. Ile kitu tulikuwa tunatumia ikaisha nguvu. Wewe ukakataa kusikiza venye nilikuambia. Sasa ndio hii unaona sikuwa nakusaidia, ukataka kufuka kwenda kwa Illuminati. Mimi kwa Illuminati mimi sipo. Na ndio nilikuambia Charles ndio huyo, Ibrahim ndio huyo.
Na ni kwa nini ulinificha kwamba ulizaliwa na hizi nguvu? Mbona hukuniambia wakati tumefanya na wewe kazi hiyo?
Nishaikuambia kitambo sana.
Haujawahi niambia. Ungekuwa.
Nishaikuambia kitambo sana.
Na sisi hii mali yetu,
Wakati uliletea ile kiatu ile
hii mali yetu itaenda wapi?
Nyamaza.
Inaonekana ni upepo.
uliniambia niende nikachukue kiatu wapi?
Inaonekana kama itapotea.
Hiyo hoteli ya ule mwanamke.
Mganga, pastor,
Au mimi si pastor na mimi si mganga.
nikuite nani?
Niite mtu tu.
Mtu.
Mtu.
Sisi hiyo mali
Nyamazeni. Mna matatizo gani nyinyi?
huwezi tusaidia.
Mpaka wasikize.
Huwezi tusaidia.
Hauna nguvu.
Hauwezi tusaidia.
Haiwezi tusaidia sasa.
Hauna nguvu. Wewe ni muongo.
Anazo, ye anazo.
Wewe ni muongo.
Anazo za kutumika na za kutumia.
Mzee. Mtu nisikize mara moja.
Wewe. Wewe.
Ama uniite mzee, mimi sina shida.
Mzee, mzee nisikize mara moja.
Wewe.
Sisi tulikuja kwa huyu ili tusaidike. Ametupea mali, ametupea
Ni sawa, mali ni
Nyamaza wewe.
na masharti.
yenyu.
Leo hii naona ananyenyekea kwako.
Ananyenyekea kwako.
Sisi tutafilisika ama mambo yetu itakuwa.
Nyamazeni nyinyi.
Mimi wajua, nataka niwaambie kitu kimoja.
Msitake nikasirike. Nataka tuongee na wewe.
Mimi naongea na huyu. Mimi sijui na siwajui. Naona mnanitumia vibaya. Lakini dakika ya mwisho,
Unafaa utusaidie venye ametusaidia yeye.
sikia, dakika ya mwisho
Ndio.
chenye niliona ndio mtakuja kukiona. Hata mkinitumia vibaya haina shida, sababu hakuna mtu yoyote mi ananitaka na ananipenda. Hakuna sababu kuhusu huyu jamaa.
Nataka kujua ni kwa nini ulinificha kwamba.
But sisi tulimwaga damu sana.
Haina shida, damu mwageni
Tumemwaga damu nyingi. Tulimwaga damu.
Nyamazeni. Nyinyi mna shida gani? Hamwezi mkanyamaza wazee wakiongea?
Umetudanganya miaka mingi sana.
Wewe, wewe,
Dagaa
hadi miaka.
wewe. Ni kwa nini?
Lakini wacha niwaambie kitu kimoja.
Ni kwa nini?
Usipokuwa na akili, mwingine atakuwa na akili akuwa anakutumia. Huyu jamaa ametutumia vibaya sana.
Kweli. Kweli.
Ye mi anatafuta, alikuwa ananitafuta, anatafuta Bravo ama anatafuta senior, mi sijui. Na mimi tuliachana vizuri na nikamwambia mimi sitaki kitu na mi sitaki chochote cha mtu sababu ya pikipiki tulikuwa tumeagana. Pikipiki peke yake.
Na nikuulize swali moja. Tafadhali.
Wewe. Wewe maswali zako haziishi.
Tafadhali nikuulize swali moja.
Wewe, nyamaza.
Mara kwanza mkionana ni kazi gani ulimfanyia?
Wewe.
Anajua yeye.
Wewe.
Kama mjai kaa chini na yeye muongee.
Hivi wewe, ninakwambia mara ngapi unyamaze?
Sawa.
Ninakwambia mara ngapi unyamaze? Eh?
Sawa.
Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Sawa.
Ninataka tufanye deal na wewe. Ninataka tufanye hivi. Sababu ulinificha mahali ambapo umeweka nguvu za ziada. Kipindi chote ambacho tumefanya kazi na wewe hujawahi niambia kwamba una nguvu ambazo ni za ziada.
Mimi tulikuja kukosania wakati uligeuka. Ukaniambia mimi sikusaidii. Uliniambia mimi sikusaidii. Mimi sijui ulitoa wapi hizo matakataka zingine, mimi sitaki kujua. Na nikakwambia hiyo mimi siwezani nayo. Mimi nilimwambia hivyo. Mimi hiyo siwezani nayo.
Nataka tutoke hapo kwa sababu hiyo ni jambo ambalo limefanyika na umeshindwa kuniambia wakati tunafanya kazi na wewe. Hata kama nilikosea ungeniambia. Ungeniambia kuna nguvu ambazo unazo za ziada.
Nilituma Nason, nilimtuma Nason, nilimtuma.
Gani?
Naso ni kijana mdogo, si ungejileta?
Hapana.
Huyu ni master gani?
Wewe, wewe, nitawafanya kitu kibaya.
Hapa tu hakuna.
Mzee.
Mimi kile chochote niko nacho chako, niambie ni nini niko nacho chako.
Mzee.
Wache kushinda kunifuata.
Nataka unipe hao vijana, sababu hao vijana ni muhimu kwangu,
Vijana wa gani? Nishai kupea
lakini ulinichezea mchezo.
mchezo mgani?
Na hata sisi tunataka kutoka.
Mtu watu baki kwa master.
Siwezi baki hapa.
Wewe, wewe si unaleta kiburi, nitakukatakata hii masikio yako wewe.
Wewe.
Nimekuonya mara ngapi?
Tumia sana.
Eh?
Samehe.
Amenitumia sana.
Samehe.
Nimekuonya mara ngapi?
Amenitumia sana huyu jamaa.
Samehe master.
Kaa huku wewe. Unaenda kukaa mahali nimekaa. Kaa huku.
Nisamehe master.
Nyinyi ni vijana wa aina gani? Mnanidhalilisha hapa.
Sasa huyu ni mtu unaweza ita kijana huyu.
Wewe, wewe,
Wewe ndio kijana ama wao ndio vijana?
wewe, nyamaza.
Huyu ni kijana, wewe unamuita kijana.
Ninataka tufanye deal.
Hakuna deal tunaweza fanya na wewe.
Mzee, hakikisha umetusaidia.
Tukomboe.
Mimi wakati tulikuja tukafikishiana hapo, ukaniambia mimi unaona sikusaidii, ulilipa 40,000 kwa Mutinda, ukaniambia niende nikachukue pikipiki. Kuna pikipiki mbili zilikuwa zimechukuliwa. Na mimi sababu nilikuwa naenda, naambiwa enda hapa, naenda, enda hapa, naenda. Namuuliza hata sitakuwa na starehe ile ya kutembea tu Yeye anaenda na vitu kubwa, anafanya nini? Unaona? Nikamwambia siwache nikuwe na kapikipiki ka, akaniambia enda kwa Mutinda. Mutinda unamjua? Sijui kama nyinyi mnamjua, lakini yeye anamjua pale Makindu.
Ametuficha mambo mengi sana sisi.
Huyu ndo Sifuna.
Mi mwenyewe wacha mambo za naomba nikuulize kitu kimoja.
Huyu ndo Sifuna.
Ndio mzee.
Kuna kitu nataka kuweka kwa akili,
Wewe
Ndio mzee.
na inasemekanaga akili ni nywele na uko nazo kwa kichwa.
hivi mzee, unaongea na hawa ama unaongea na mimi?
Mimi sinanga hata simeangi.
Unaongea na hawa vijana wadogo ama unaongea na mimi?
Ulifanya hivi. Kuna kitu nataka kuwaweka.
Sisi si vijana.
Hapana.
Nilikuambia kama nikupasuania hapa,
Hapana. Hapana.
Sisi si vijana wadogo.
tutapasuania kila kitu chochote hapa.
Hapana. Hapana. Nataka kwa ule wema ambao nimekutendea na wewe urudishe fadhila. Nataka unipe hao vijana. Mimi
Sasa nitakupatia aje na nishai kupatia?
ukinipea hao vijana mimi nitakwenda.
Unataka nikupatie mara ngapi?
Kwa sababu ulinipea vijana kisha ukarudi ukawachukua.
Aje? Niliwachukua aje?
Na wako wapi?
Basi
Sasa si ni wewe unajua mahali uliwapeleka. Mi nilikuwatoa,
kama uko na uwezo wa kuchukua, tuchukue hata sisi.
sikia, mimi nishai maliza vitu za mambo za uganga. Akaniambia twende kwa Illuminati. Mi nikamwambia sijui mambo za Illuminati.
Utatukomboa aje sisi?
Yeye tu ndio atawaambia.
Utaturegesha kwa master?
Hapana, yeye ndio atawaambia, mimi siwajui.
Usirudishe huko.
Mimi siwajui.
Oh. Mapepe zimewapanda eh? Mmemea mpaka pembe.
Mimi huyu ndio najua, nyinyi siwajui. Hata nimeshangaa kuja kuambiwa, lakini haina shida, hivyo ndio nilikuwa nafanya watu.
Sisi ametutumia vibaya sana.
Ninataka tusaidiane.
Tusaidiane namna gani?
Ninataka unipe hao vijana na kile kitu ambacho unataka nitakupa.
Mbona huku nipatie hiyo wakati?
Wewe ulikuwa unakosea masharti. Ulikuwa unakosea masharti.
Mimi wakati nilikuwa tukifanya kazi na wewe, tulikuja kukosania sababu ya hao watu. Ulianza kuniambia mi sikusaidii au una biashara zimeanguka, unataka kuingia Illuminati.
Uliambiwa ulale kwa kaburi siku 7.
Hapana, haikuwa siku 7. Akuambie yeye mwenyewe. Kwani nyinyi mliambiwa aje? Hiyo ndio upuzi mimi sikuwa nataka. Mimi nakuanga na mimi kufuatilia kitu hivi, unaweza niambia chukua hii kiatu peleka pale, na kuchukulia na kupelekea pale, lakini usinipatie chochote. Lakini nikifanyia hiyo kazi nipatie chenye cha.
Mimi kwa siku 30 niliambiwa nikalale katikati ya bahari.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Ndio mzee.
Hiki kiatu ukipeleka hapa hii, we kama ni kulipwa ni sawa, lakini mimi sikuangi hivyo. Uniambie hii kiatu peleka hapa, nikifikisha hapa kiko hapo, nipe zangu. Unaona? Lakini wewe hawezi fanya hivyo. Na mimi vile nilizaliwa sijaumbwa mtu wa kuitisha kitu kwa mtu
Kabla.
tujafanya chenye tu. Mimi nishaimfanyia, ndio huyu Charles, nifanyie chenye
Nataka niwaulize. Nataka niwaulize hivi.
sijawahi ona kitu.
Nataka niwaulize hivi.
Akakuja akadanganya, na nikapitia kwa mtu mwingine nione kama nitasaidika. Nikamwambia kijana wangu Charles na Ibrahim ndo huyu. Kuna mtu anaitwa hivi, anatoa hii pesa, lakini ujue ni wao, watu wengi ni waongo. Ukishaimfanyia kitu anasahau, kama kuna dakika ingine atakuwa anakihitaji. Unaona, yeye alipeana Charles. Nikakuja nikamuuliza, akaniambia Charles, pesa tutapewa. Nikamwambia hiyo hakuna siku utakuja kupewa, na mimi ndaenda na Ibrahim. Ndio huyu hata wa leo.
Nataka niwaulize hivi. Nataka niwaulize.
Nyinyi mkifanya kazi yangu, si nimekuwa nikiwalipa? Si nimekuwa sahii mnaendesha magari. Huyu asiwapumbaze, huyu asiwapumbaze akili.
Haina shida, mimi nishaiendesha.
Kazi yake ni ya kuwapumbaza akili ili mtoke kwenye chama. Kazi yake ndio hiyo, na ndio maana aliwachukua hao wengine hivyo. Kwani wewe unashangaa kwa nini tunaulizana mimi na yeye?
Mimi swali nataka kuuliza.
Kwa sababu hivyo ndivyo aliwapumbaza akili akawatoa.
Swali nataka kuuliza. Swali nataka kuuliza, master. Wacha story ya huyu mzee. Mali yangu itabaki hivyo hivyo.
Mali yako itabaki hivyo.
Ya nini wewe uko na nini?
Wanawake watabaki hivyo hivyo.
Wewe uko na mali gani wewe?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel